Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, basi nakusihi usisahau kusubscribe ili uweze kuruhusu notification iweze kukufikia na kukupa taarifa juu ya mwendelezo wa darasa tunapokuwa tukitupia katika channel yetu hii. Na kama wewe ni mshiriki pendwa kabisa ambaye imekuwa ni mara kwa mara unatufuatilia darasa zetu, basi nawe nakusihi pia nakushauri usisahau kulike pamoja na kushare video zetu. Leo katika video hii nimependa kuwaleteni darasa kwa ufupi sana, darasa ambalo nitazungumzia faida inayopatikana kutokana na mdudu au mnyama ambaye anaitwa kalungu yeye. Kalungu yeye ni mdudu ambaye imekuwa ni mara kwa mara sana tunaishi naye katika mazingira ya majumbani kwetu, na si mdudu ambaye labda anajificha. Unaweza kutembea hata barabarani ukakutwa amegongwa na gari aidha pikipiki. Kwa hiyo ni mdudu ambaye tuko naye katika mazingira ya kila siku, tunazunguka naye na tunatembea naye mara kwa mara. Si kusema labda ni mdudu wa porini, la ghasha. Majumbani mwetu na sehemu tunazoishi yupo. Hususan anapenda sana kutembea katika majira ya mida ya usiku. Unajikuta anapenda kujibanza katika sehemu zenye kiza au sehemu za ukuta, unakutana amejibanza hivi. Na pindi unapomshika mdudu huyu anajiviringisha na anakuwa kama mpira hivi, bi maana anajikunja na anaachia ile miba yake ambayo aliyokuwa nayo katika mwili wake, ikiwa kama ni moja ya silaha kwake au ni moja ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba nayo. Kwa hiyo leo nitaelezea faida chache sana zinazopatikana kupitia mdudu huyu. Lakini faida hizi nitakazokuwa nimezizungumza zinazotokana na mdudu ambaye ni kalungu yeye, nitalenga katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza nitalenga katika swala la uvuto ndani ya mwili au biashara au kitu chochote kile ambacho wewe unahitaji uweze kupata uvuto nacho. Kwa hiyo, hiyo ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili nitazungumza katika upande wa kuzidisha, kuongeza pamoja na kuvuta mapenzi baina ya mtu na mtu au baina ya watu na watu. Katika sehemu ya kwanza ya kumzungumza mdudu huyu kwa manufaa ya kutaka kutengeneza uvuto katika mwili wako, uvuto katika biashara yako, au uvuto yoyote ule ambayo wewe unaohitajia. Mathalan, unahitaji labda upendwe na watu, uheshimike na watu, ukubalike katika jamii inayokuzunguka. Sasa kuna vitu ambavyo yatakikana wewe uweze kuviandaa ili iwe ni moja ya kutengeneza dawa yako ya kukupa uvuto. Kitu cha kwanza au kitu kikubwa, mhusika mkuu ni huyu mdudu ambaye anaitwa kalungu yeye, ndiyo mada kubwa haswa. Kwa kitu cha kwanza utakachoweza kukiandaa katika swala zima la kutengeneza uvuto, unataka sasa wewe ukubalike, upendwe, uheshimike. Kitu cha kwanza, tafuta kwanza miba ya kalungu yeye. Iwapo labda unaweza kama umetembea barabarani ukakuta amegongwa na gari, basi waweza ukamchukua na kisha ukamwanika, na kisha kauka, basi huwa ngozi yake na kila kitu chake kinakwisha, isipokuwa ile miba yake inakuwa ni migumu sana kuweza kuharibika na kuoza au kuliwa na mchwa. Kwa hiyo utalazimika wewe uweze kuchukua miba yake, na kisha baada ya kuchukua miba yake unatafuta dawa ambayo inaitwa kasela ya bara. Tafuta kasela ya bara, ambayo kasela hii somo lake nadhani nimeshalielezea, baina ya kasela ya bara na kasela ya pwani. Kutafuta kasela ya bara. Basi baada ya kupata kasela ya bara, kitu kingine cha tatu utaandaa mafuta ya miski. Mafuta ya miski yawezekana yakawa ni meupe au aidha miski iliyokuwa nyekundu au ya rangi yoyote isipokuwa miski nyeusi. Kitu cha nne ambacho utabidi wewe uweze kukitafuta, tafuta ubani uliokuwa mweupe. Ukienda katika maduka ya dawa za Kiarabu ukihitajia kwamba nahitaji ubani mweupe, basi unaweza kupatiwa. Na kitu cha tano utatafuta dawa moja ambayo inaitwa mpapatiko. Utatafuta na dawa ambayo inaitwa mpapatiko. Na kitu kingine cha sita utatafuta dawa moja ambayo inaitwa nyota ya jaha. Vitu hivi viko sita. Kitu cha kwanza tutatafuta kalungu yeye ambaye ni miba yake, na kitu cha pili ni kasela ya bara, kitu cha tatu ni mafuta ya miski, kitu cha nne ni ubani uliokuwa mweupe, na kitu cha tano utatafuta mpapatiko, na cha sita ambacho ni cha mwisho basi utatafuta dawa moja ambayo inaitwa nyota ya jaha. Hivi vitu sita ukishavipata, basi unavichanganya vyote kwa pamoja, na matumizi yake itakuwa ni kwa kujifusha. Utafanya matumizi ya kujifusha katika mwili, yani utabimana utaichoma katika moto ili kupatikanike ule moshi ule. Sasa ule moshi ndio utakaokuwa ukijifusha. Hii ni kwa ajili ya wewe unahitajia uvuto. Na kama una biashara yako, unaweza ukachoma sehemu ya biashara kama uvuto wa biashara. Kwa hiyo hii itakusaidia katika swala zima la uvuto wa biashara au uvuto wa mwili. Itakupelekea wewe dawa hii uweze kupendwa na watu, uheshimike, ukubalike na uweze kupata kile ambacho unachostahili. Bimaana kukubalika ni kule kuongea mbele za watu na ukaonekanika umesema kitu, kuliko unaongea mbele za watu na wakakupuuzia, bimaana unakuwa hauna uvuto. Kwa hii dawa inatengeneza bakhti, inatengeneza nuru, inatengeneza upendo baina ya mtu na mtu, baina ya watu na watu. Kwa kama unahitajia wewe uweze kupendwa na watu, uweze kuheshimika na kukubalika, basi uwe unajifusha mara kwa mara dawa hii, unaijichomea. Bimaana ushamaliza kuoga, unaandaa moto wako pamoja na hii dawa, unajifusha ukiwa umejifunika na shuka, itakutengenezea wewe upendo na watu. Au aidha unahitajia upate wateja katika biashara yako, basi unaweza ukaichoma katika maeneo ya biashara yako, kama ni duka au mahala kokote, unaweza ukaichoma hii dawa kwa ajili ya kuhitajia wateja katika biashara yako. Lau kuna kipindi ambacho mtu anafanya biashara sokoni, hawezi akaichoma dawa hii katika maeneo ya soko. Kwa hiyo kama utashindwa, ndipo utakapotumia kuichomea katika mwili wako ukihitajia biashara, bimaana upate wateja katika biashara yako. Kwa hiyo utaichoma nyumbani kwako, ukiwa nyumbani kwako kabla hujatoka kwenda sokoni ambapo unapofanya biashara yako, au kabla haujaenda dukani. Hii dawa unaifanya kwa kuichoma nyumbani kwako, yani unajifusha wewe mwenyewe ukiwa unahitajia kupata wateja katika biashara yako, unaongea kwa manuizi maalum. Hii ni sehemu ya kwanza ya kalungu yeye. Video inayofuata basi nitapeni manufaa inapatikana katika mnyama huyu ambaye anaitwa kalungu yeye. Hii ni sehemu ya kwanza, basi usikose sehemu ya pili ambayo itakuwa na manufaa makubwa ya kalungu yeye, nini faida zake. Kwa leo niishie hapa. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.